Embrace 100. Na sasa hii juu ancestors wangu ni watu wamehail from that nini.
Yeah, for sure, for sure. Origin.
Me, I am my people, bro.
Yeah, man.
We're out here on Tubonge.
Welcome, welcome, guys, back again. It's Tubonge Podcast, your one and only show where we just come and talk and just negotiate and discuss life, sports, entertainment. And yeah, today's guest is a special one, one and only, the fame number 1001 here, the one and only. Yani msee multiple things, man. Right now, even his kumpata ilikuwa hustle, but you know what? Thank God he came through for it.
Haikukuwa hustle.
Welcome, guys. Makofi to Isaboke Nyakundi.
Kunipata haikukuwa hustle. Hii podcast mngeifanya tu kwa varanda yangu kitambo, tungekuwa tushamaliza hii story.
Tunajua sisi lazima tukuhost nini nini. Varandako tutakam. For sure we'll come.
I know, but hata pilau mmenipea ni form.
We'll come. We'll come.
Hivi ndo mnatreatingi maguest wenu. Ay.
Tell them. Ambia wengine wanakam.
Come through manze, huku huwa nakupatia pilau before mfanye podcast.
Yeah.
Kwanza pilau ya mbuzi.
Na bado hujaambia kuna the green nini nini. You know we are a green environment also. We
This is a green friendly environment. Yes.
Perfect. Which much even the ecosystem within this, it's suitable for you.
Yeah, it's, I mean, it's
You know, you're a star, nini nini. So and yeah, you guy a big man thing.
for real. Si kama basi minister, basi ecosystem yenye iko fitting na mimi ni outer space.
Jeez, say less. I can never say anything towards that. You know, I mean, it's Tubonge, you know, this podcast basically, yani, you know, Isaboke nimetaka tu kukuleta kwa issue yetu ndio weze kwa like brainstorm, you know, give them a bit and pinch of what you do, nini nini, you know, but already you have catalog in a sell out there, but yo, let's start fresh, nini nini, tell me.
You know. I mulala.
Yeah.
Mi napendanga kulala sana.
Yeah.
Mi hata siwezi kukudanganya anything, but hii watu wakikuulizanga, where do you see yourself like in the next 5 years, 10 years?
Yeah.
Mami, I want to be lounging. I don't want to be working.
Yeah.
Yeah, like unatokelezeanga, unafanyanga movie mbili tatu, unarudi watamu kwa net.
Cheers.
You know, ka breeze, you know, from the Indian Ocean.
Say less. Nini nini. Summer tides, nini nini huko.
Eating mangoes by the sea, bruh.
Coconut juice, nini nini, madafu, nini nini.
You know, red snapper.
Ha, nini lobster, nini nini.
I fried calamaris and stuff.
Cheers, I feel you. Yeah. But nice, man. Karibu, man.
Hizo ndo vitu nadai.
Like, yo, this is your place. Anytime unataka come, like, yo, this, you know.
Hivyo nihame kutoka kwangu nikuje huku.
Ka kuna space, definitely utapata. Always kosa.
Basically that's a no.
No. It's never, it's negotiable.
Ama.
That's what I'm saying.
Juu umesema tuta negotiate.
Exactly. That's where the diplomacy comes in, you know?
Lakini wewe feeling ka diplomacy inakuanga uongo.
No, but see, foreign inafanya ikuwe diplomatic.
If you put it that way. If you put it that way.
Yeah.
The foreign makes the diplomacy a little bit bearable.
It's a cocktail, you know. It gives them, yeah.
No maana inaitwa foreign diplomacy.
Exactly. Yeah, man.
Yeah.
Yeah, man. So,
But hivyo unasema hivyo country zote zenye vita inapigwa, diplomacy has failed.
one, a few, I think some have failed and their systems don't allow the policies of the foreigners coming in.
Ama by the way hawajakubalia ma foreign area.
Hawajakubali ma foreign. That's the other thing.
Ndo maana hiyo diplomacy yao ina bant.
It's burning. Angalia huko kwetu venye tuko diplomatic nini nini, yeah?
You know?
You know, ulikula wedding cake juicy, then another guy was just there, we kulada fruit cake. You know, fruit cake, mixing this, this, this.
I see where you're going, bro.
Yeah, man, yeah.
Yeah, you know, kwanza it's the weekend, a lot of weddings are happening.
Uh-huh.
So a lot of people are eating wedding cakes. Yeah, so yeah, I mean, does it make sense to ya?
Exactly. It makes sense. I mean, the viewers, tell us if you love the wedding cake, tell us.
Yeah, put it down there in the comments. Tell us if what's the best wedding cake you've ever tasted.
How many grams?
Was it red velvet? Or was it a passion fruit cake? You know, you never know. You know, like a carrot cake.
Jeez. Ama kakarot nini nini.
I like me a carrot cake vibaya sana. Ama banana cake.
Na slap.
Zile zinauzangwa hapa tu kwa super.
Lakini wenyewe sasa, Nyakundi banana mandizi hivi bado hawezi achana.
I mean, I'm a proud Kisii. I won't lie. Mi napendanga kukuwa Mkisii.
Ile to nini hawezi acha.
Like ningezaliwa kabila ingine, ningeiwear, ningei-embrace 100.
Definitely. Okay, embrace hiyo.
Na sasa hii juu ancestors wangu ni watu wamehail from that nini
Yeah, for sure, for sure.
Origin.
Me, I am my people, bro.
Yeah, man. But you're putting on your people all on, like literally in terms of how you've been dominating the film. I mean, boss, you're doing big things. Like,
Lakini unajua si mi nafanya hizo ma big things, ni maproducer wenye wananipatia hizo mawera.
yeah.
Mi kitu naweza sema ni mi nakujanga tu na kwanga nimeunderstand assignment every once in a while na nakam
Hey. Oh, to me, AI hapo nini nini.
na me, I can't use AI anything.
Uh-uh. Eh, Max. Who does Max?
I am the AI.
Perfect. Listeners, viewers, you hear?
I am the AI.
This is the guy we've been waiting for, man.
I am that AI, bro.
Yeah, man. But that's cool, man.
So
Like, how comes, like, originally, like, when you look at film and the way the industry, it's not aligned, but the way you're penetrating through the arts and these things you're doing and stuff, you're a game on its own, and the way you're twisting around it, plus na kuchecking unachezanga sports pia uko pale fitness. I like the way you just mix your
pole, I like to tell you all souls to hitting it. Nakwanga nimeunga, so nikigonga ukuta inaweza bomoka.
No worries, pole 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 pole. Next tender.
So
Commando, commando.
you know the thing is ija happen at all of it doesn't happen that in a hivyo tu sengine kizungu tricky.
Yeah. Na span like, Yeah, unaweza mix.
It may happen over like a period of, I've been doing this for 12 years now.
Yeah.
Tuko 2024. Mi nilianza hii grind ya usanii 2012.
Sheesh.
I finished high school in 2011, 2012, nikaruka tu chubui mzima mzima kwa hiyo shughuli. So it's been over time, like it's been the networks that I've built with my fellow artists, people who are in positions to pull you up and take you places.
Yeah. Yeah. True, true. Yeah.
It's the relationships that I've built over time ndo zenye naweza sema na utilize sahi.
Yeah.
Sababu kuna mtu ulijuana naye hapa hivi akakujenga na information ya shughuli fulani pale hivi, ukifanya hiyo shughuli ukapata information ya shughuli ingine, kwa sababu it's the same cast, it's the same crew that does most of these works, so it's a tight knit industry.
Yeah. Yeah.
So they give you a heads up if someone is doing lighting in the next gig, chances are there's someone who's doing casting. So you just holla whoever is doing the casting, because hey, networking ni key.
So the networking is very key.
Like building relationships is everything.
It's meaningful.
Yeah, meaningful relationships actually.
Yeah.
Si ati ma relationships tu za kupigana sekete tu peke yake.
Yeah, relationships are box and shit. Yeah. I mean, that's like literally your journey. It shows how yani from the 12 years ago to now, like damn,
12 years a slave, my G.
damn, to the craft, the bado.
Slave to the craft. And a slave to the state.
But you've been perfecting it. You're perfecting it. I like it.
Every day, mazee, every day is work in progress. Ukiamka, unajua the beauty of art is si lazima uangalie farthest for inspiration.
Yeah. Especially true, it's true.
Inspiration ni everyday life too.
Yeah.
So if you can lucidly, sijui kama hiyo ni word poa ya kutumia, but kama unaweza vividly transcribe ama utranslate life into screen or paper or song or painting or something, it's with your own perspective, of course.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juu kuna watu wanaonanga vitu zingine zikiwa fiti, wengine wanaonanga zikiwa distorted. So also perspectives matter. Kama unaweza tu zitranscribe tu vizuri, bas I think homework yako kama msanii imeisha.
Imeisha.
You just have to give it that, kuipatia breath.
Extra passion. Yeah.
Ni kuipatia breath.
Like the
Ni
then yeah.
into something else. And then someone and then it evokes emotion in someone else.
True, true.
Then you've achieved the assignment. Na feel hivyo, but pia msanii mwingine atakuja kuambia vitu zingine hapo.
Damn.
Unajua wasanii ni watu ajabu sana.
Yeah. I mean, there's a different of cocktail. Kila mtu akona cocktail yake. So your cocktail works for you and may not work for someone else, but for you, basically, that's what has made you succeed.
Hii process yangu hata nafaa kuifundisha kwa ma university huko majuu.
Majuu, wait, utaki kwanza home, kwanza Kisii, but
Huko hakuna float. Unajua huku ukifanya utakuwa unaifanya kaa charity, but ndadu, si ati stadu juu na feel si ati ni mimi nakufundisha.
yeah, of course, of course, of course. Yeah.
Mimi na kama mtu nikwambie vile unafaa ku unlock potential.
Yeah, unaonyesha tu tools.
Unaona? Juu kuna vitu zingine huwezi teach, ni mtu aamue kudu.
Fact.
Juu hata mwalimu anaweza kukuteach, unaweza kaa hapo mwalimu anabonga lakini umemwangalia lakini akili iko Moshi Arusha.
Inaingia.
Sawa.
Au uko inaingia kitoka tichana mpaka uko na umeshika makiu mpaka unatingisha.
Ikinga itoka. Yeah. True.
But if you're a willing student, the teacher will appear. Mimi nafeel huko majuu kuna ma willing student wengi wako na mafloat mpaka za kulipia ma classes.
Facts.
So mi naweza wafundisha. So kama huko majuu unadai ni kamuko niwafundishe.
And they're doing also the study.
Si ati kila siku ati watu wa majuu wanakamuko kutufundisha. Hata sisi tuko na vitu za kuwafundisha.
Yeah, exchange program.
So nipandisheni mandege yo, nikamuko niwafundishe.
Yeah, highlight. Yeah, facts.
Na mi hujua mavitu. I just smoke and no shit.
Yeah. Yeah. So that's basically saying Nyakundi Isaboke Foundation will have this a bit of instruments to, you know, yeah, because basically,
Foundation sio. Mi kitu naweza sema hapa locally Kenya naweza do ni, unajua mi most of my life nime grow up Kibera. Of course I've grown up in other parts of Kenya, state, ushago kwetu na Kisumu partially.
Yeah.
Naweza sema Dala, kuna time fulani Mokorongo alikuwa amepigwa transfer huko, so nilikuwaga na commute.
Kisumu Dallas. Yeah. Uko within the lakeside.
I was doing commuting from Kisii to Kisumu to Nairobi and all that.
Ah.
So Kenya naweza sema ni mi, ile life experience kidogo nimeamass na ile yenye nimeangalia wase wengine pia wakiniambia through stories and everything.
Yeah. Yeah.
Art is basically telling stories. So hizo story mi naweza waambia vile tunaweza zidu, unaona, pia wao wa feel ni kama life yao iko na meaning.
True.
Juu unajua lazima ufanyange kitu ndo ufeel ka life yako iko na meaning, but sijui nani alisemanga hivyo, juu pia unaweza kaa tu na life yako iko na meaning.
Iko na meaning.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unaweza kuwa wewe ulikuwa tu ile niga fulani ulizaliwa tu afu tu uzalishe tu maniga wengi.
Kuna msetu alichill tu. Wig.
Maybe purpose yako ilikuwa tu kuprocreate.
Yeah.
Mwingine tu maybe purpose yake ilikuwa tu akuja kwa hii dunia kule machapo wanyuri.
Ciao.
Mwingine purpose yake maybe ilikuwa kuja kule manjahe, akule makabeji huko hivi, akule machanga huko area, aimbe imbe, afurahishe watu, alale kwa mtaro na hiyo ndio ilikuwa yake.
True. Yeah.
So si ati na maybe pia yeye, si ati maybe pia huyo msee ni mgreat, unaona, kwa sababu kuna mastori wase husema mtaa juu yake. Unakumbuka gana nini?
Nani, yeah, nani, yeah, true.
Pia ni mgreat. So in whatever I did, maybe you can be the greatest drunk.
Within your ecosystem.
You can be the greatest. You can be the greatest loser.
True.
You know.
Kazi yako tu ni kula mael.
So greatness is there in everyone, man. You can be the greatest sleeper.
Yeah, for sure.
Wewe ulala poa yani. Hakuna mtu ulala poa kukushinda.
So in short, ka dream chasers.
So we dream, manze, dream big. Hiyo kitu yenye unaweza, hiyo kitu yenye wewe unadu unaweza kuwa mgreat. Unajua siku hizi duniani mambo ya ajabu, unaweza kuna kuanga na competition ya kila kitu.
Fucks. Man. Yeah, man, kupika.
Kuna compare kuona TV.
Kukaa chini, stare, man.
Kuna compare kutulia tu, kuna compare kulala, kuna compare za sekete, as in compare za vitu mob.
Boss, it's become.
So like you can be great in anything.
Yeah.
Just decide.
Yeah. And apply the pressure.
A pressure lazima na apply, hainanga o ama o.
Yeah, man. Like, just that's so insightful from you, man. Like, literally, because umepatia both the organic cocktail of how to be na kujituma, na pia umeonyesha pia diaspora ama internationally, pia wewe Isaboke ama kama sisi tunaweza wafunza Kenya tuko nayo hapa. It's recyclable, but through us controlling these tools.
Yeah, of course. Yeah. Hata si hata recyclable, ni cyclical. A very like creation of a symbiotic relationship, unaona?
Jeez. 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 Yeah.
Yeah, hapo ndo watu wanafanyanga hivyo sasa.
Because I'm a babes.
Yeah.
You see them.
Hata watu wa poetry.
Yeah, oh, yeah.
Unajua kuna time fulani nilikuwa nafanyanga spoken word, nilikuwa mdeadly mbaya.
Yeah. Yeah. Deadly, deadly.
Nilikuwanga na mapoetry deadly deadly mbaya.
Hey, what happened? Turushe moja.
Hebu nione kama naweza kumbuka.
As he warms up. Eh.
Wala, it's been a minute.
Yeah.
Mtawaandikia poem hapo kwa nini?
Comment.
Hapo kwa comments, I'll put you a few stanzas.
Hautakuwa umeenda Man, that sounds awesome.
Yeah, a few stanzas.
Akizo vitu ziko lemea. But ulikuwa unapenda kutoka high school. High school ulikuwa unaendanga hizo madrama fest, hizo vitu zote. Wewe uliendanga but film ilikubamba, as in ulikuwa unatakanga kufanya kutoka prime.
Yeah, nilikuwa naendaga. Mi kitambo Raima, unajua si tulikuwa tunaendanga hapa Kibich, kulikuwa na mashop za movie.
Ama passion ilitoka wapi? Ulikuwa prime gani? Eh.
Kibera Primary.
Hey, Kibra's finest.
Kulikuwa na
Cheers. Octave nane.
but I also went to Riruta Primary na nikamalizia huko ushago.
Nice. But nipatie glimpse ya film yako ile day one, ile primo, ile unakumbuka uli.
Mi nakumbuka mamovie mingi zilinilipulianga back in the day. Nakumbuka kuna anko yangu fulani alikuwaga na VCR, ile unaingiza tape ilikuwaga VCR.
Tia, inaenda, alafu ina
Sasa si kwetu hatukukuwaga nayo. Alafu mtu peke yake alikuwa anaweza iwasha ni yeye.
Juni yake.
Juni yake. So tulikuwa tunaambia kuzetu fulani alikuwa aitwa Gabu, big up, big up yourself.
Yo, Gabo, wherever you are, man.
Tulikuwa tunaambia Gabu, enda uambie mzae wako tunataka kuona American Ninja 5.
I just American Ninja 5.
American Ninja 5, hiyo movie ilikuwa inatulipulia.
K, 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 TBT. What?
Afu with time akagetingia American Ninja 1, 2, 3. 4 ndio sijui sikumbukangi, 4 tulionanga area ingine. So uncle wetu alikuwa anatuwekea movie, afu pia alikuwa na ile movie ya John Rambo. Rambo 1, Rambo 2 na Rambo 3.
Wow. Unakumbuka Rex?
Na Rex hiyo ilikuwa ya TV, hiyo ilikuwa ya hiyo ilikuwa ya later on.
Ile. Yeah! Yeah.
So hapo ndo nilianza kuona like hii kitu inanibamba. Alafu tulikuwa tukiget mado. Hiyo time kuona movie ilikuwa 2 bob.
Yeah.
Sasa sijui ni 600 huko, 800 huko kwa mall.
IMAX kwanza ile kwanza ya mall tuliochile One Love, manze ilikam 25 so.
Ile ni bad, ile movie ni true.
But ilikam na nini? Ilikam na drink na ka chocolate for the babes and stuff.
But
But yeah, sorry, previously.
huko sasa hizo vibanda sikiza kuona movie za 2 bob 2 bob. Ulikuwa unapata weekend tuko na 10 bob. Si ati tulikuwa vibaya. Unajua hizo matime watu walikuwa wanaokotanga pesa. Siku hizi hata sijui mbona watu hawaokoti pesa bana.
Yeah, but then waya siku za kuna pesa kwa chini.
Ulikuwa unapatanga chwani, unapata 10 bob.
Yeah.
So hizi do zetu si tulikuwa tunaendanga kuona movie.
Boss.
Nakumbuka tukionanga Snake in the Eagle Shadow.
Hey, what?
Hizo ma movie za wewe.
Can we remember that? Nini? What is Cha? Na Bruce Lee?
Mataichi zingine noma noma. Kuna movie ingine kuna Tai Chi, sijui The Legend of Tai Chi.
Jackie Chan? Hey. Boss.
Ile iko inaitwa ile movie ya Bruce Lee, Enter the Dragon.
Ile Renegade pia kulikuwa na The Dragon, wow.
Enter the Dragon.
Chuck Norris, wewe.
Sasa hata Chuck Norris bado. Mimi nakwambia movie zenye sasa zilitu inspire, hata mimi mwenyewe zili inspire nifanye movie, ni kuwe msanii.
Sasa ni zile inspire. Yeah. Of course Rambo hawezi kosa. Arnold Schwarzenegger hawezi kosa.
Rambo alikuwa ile movie yake ya Commando, ile yenye anaendanga kusave mtoi wake.
Commando.
Ile anashukanga na mabazuka hivi kutoka ndani ya maji.
Hey, wakumbuka?
Hakuna movie nilipulia ya Commando kama hiyo yake ya Commando.
Hey, man, hiyo kitu ilikuwa deadly, man.
Cheki. Unajua tunaitanga Schwarzenegger Commando, ni ka Commando ndo jina yake.
Really commando, manze, na si commando. Hadi akakuwa governor, you remember? Suti alikuwa anajaza hiyo kitu, boss.
Sawa.
Yeah.
So afu kuna day fulani nilionanga Titanic. Titanic ilitulipulia. Unajua ilikuwa movie, si movie ya kawaida, tujazoea kuona movie kaa hizo.
So kawaida. Yeah. That was hiyo ni deep.
Si tulikuwa tunaona movie za mkono tu, mataichi, afu vitu za kulipuana.
Ulikuwa cha kishasha manini nini, eh.
Sasa hapo ma Chuck Norris, ma Escape from Sobibor.
Yeah. Blue.
You know?
Escape Bibo, what?
Hizo ndo movie zilikuwa zinaekangwa hapo area za nini, za kibandaski.
Yeah.
So hii day tukaonanga Titanic. Ilikuwanga movie, ilikuwa movie ya after ama sikumbuke ilikuwa ya 10.
Yeah.
Juu kulikuwanga na movie inaanza 10, after 10 kulikuwa na ingine ya saa 8.
Damn. Only here in Tubonge you'll get this.
Sasa tukaonanga Titanic. Manze movie ile nilipuliaga, alafu nilikuwaga nilifeeling my emotions deadly.
Emotional ile nilikuwa nakuja kusikia hiyo emotion yako.
Mwanza nilikuwa zile za wazee, ase wana dead.
Ulitoa machozi?
Of course, unasema nini?
Kila mtu hutoa machozi.
Nililiaga, ile ya wa.
Yeah. Wow.
Manze ase wote wamededi. Alafu bro wangu akaniambia, hizo ni makamera tricks. Alikuwa na idea ya ni nini inafanywa, but alikuwa ananiambia mi walitupa hook, wakatupa line, mi nikasink.
Yeye alikuwa anajua ina happen, but wewe imekusink into the nice, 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 nice.
Sawa. Yaani nikasema ndo hiyo. Walinitake. I think James Cameron took me on a journey and I feel like hiyo ndo movie yenye ilifanya kabisa kabisa nikasema hii ndo kitu nadai kudo.
Yeah.
Titanic.
Damn.
Unaona?
Titanic shaped this man them. Woo.
Haikuni shape per se.
As in the thought of just penetrating to penetrate to the film industry.
Your thought of afu kutoka hapo I feel like relationship yangu na mamovie ili improve. I became more curious about movies.
Yeah.
Nilikuwa naonanga zile ma TCM.
Remember to save kwanza iko kama 11 sijui 10 PM.
Hizo huko nilikuwa nazicheki.
Ngoja wase kwanza ni news ziishe.
Mother alikuwa ananiambia ngenda udoze, na ngoja akienda kulala na kuja kuona movie.
Unaacha ka volume 5.
Ile center stage, sijui box office ya KTN hapo, like nilikuwa na kama na sneak na dai kucheki hizo ma movie.
Yeah. Box office ya KT. Wow. Yeah.
So I think hapo sasa nika create.
Na locally Vioja Mahakamani nini ama ulikuwa?
Hiyo of course ilikuwa constant fixture.
Yeah, ilikuwa of course.
Hiyo ni no brainer, bro.
Red Corner, unakumbuka Red Corner ama ilikuwa inaitwanga nini?
Ilianza na Redykyulass ndo ikakuwa Red Corner.
Ridiculous, yeah, Ridiculous.
Hata hawa say of course manze they played a very huge part in who we are.
Of course, 'cause especially nani, Kajairo aliplay kwangu.
Of course. Achana Kajairo alikuwa kwa Red Corner.
Ehe.
Sasa I'm talking about the original Redykyulass, the big three.
Ridiculous, the Ridiculous. Ah, akina nani? KJ.
Tony, KJ na Nyambane.
Yeah. Yeah. Nyanyambane.
Ah, my G.
Je. Naona cheki hiyo place walikuwa na shootianga ilikuwanga Buruk, ilikuwa inaitwa Kaserina. Hiyo ndio place tulikuwa tunaendanga sasa sisi hapo nje unaona hiyo place unaona venye ilikuwa crowded, ilikuwa inajaa. Sasa sisi tulikuwa wale sasa alikuwa anakujanga hapo nje kwa makuti mnachungulia hivi ndio muwatch.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo shit ilikuwa inspiring sana.
Sasa au pia locally hao ndo wali play a key factor in kunishow like manze msee anaweza transform, I play different characters, you become different different personalities but all within one.
Yeah. So who was your best among the three?
KJ.
Uh-huh.
Nitakuwa bias.
Utakuwa bias? Juu kila mtu alikuwa anacheza kaa yeye.
Nitakuwa bias, but no, KJ alikuwa akifanya Kamotho ya KJ, like who, as in KJ was more Kamotho than Kamotho.
No one could beat. Come on though, yeah.
And then alafu nani Tony, Tony akifanya Bishop Margaret.
Nani Nyambane, yeah.
Ai, goddamn.
Na hizo waves, unakumbuka?
What? The glory of God is here.
Alala, alikuwa God Maria.
And then Nyambane doing Moi was what?
Yeah, but Moi was na hiyo.
Alafu wakidancing ile clip yao wakidance dombolo.
By the way, film ya back then ilikuwa hot.
What?
As in it was so organic, yani, na walijituma.
Walipa so hata sahii na feel like the problem is, and I say this, I've said this in a few podcasts that I've been at, ni colonization ilianza kitambo, and right now na feel tuna go through colonization of the mind, ile design yenye people think yetu si poa kama ya wale.
Yeah. Comparison. Yeah.
Comparison, si ndo tunaumia sana, kwa sababu ukiangalia vizuri movie za Amero ziukam na culture yao.
Yeah. Fuck.
So si tunajipatanga we are so much immersed in American and European culture so much that tukiangalia yetu we frown upon it.
Yeah. Yeah, you're like, I we are.
But in reality that's who we are.
You can't change it.
That's who we are. Tuko na ule anti yenu, she can't stop gossiping. Tuko na ule wochi tu mtiaji. And those are the stories we need to tell.
You need to come.
Tuko na.